It's a boy, jamani, ni mwanaume. Hey, amepata mtoto wa kiume.
Haya ni maneno ambayo wazazi wanafurahi sana kuyasikia, hasa pale kipindi ambacho anakuwa anahitaji mtoto wa kiume. Sasa hivi nimekuletea majina yale adimu ya mtoto wa kiume ambayo yapo kwenye dini ya Kikristo. Kwa hiyo tafadhali kaa pamoja na mimi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia usiache kusubscribe. Tukianza na jina la kwanza ambalo ni Abna. Abna maana yake ni baba wa mwanga. Hili lina asili ya Kigiriki. Lakini jina la pili ni Ansel, maana yake anayelindwa na Mungu, na hili jina limetokea huko Ujerumani. Unaweza ukampa mwanao wa kiume. Lakini pia tunalo jina la tatu ambalo ni Auron, ambalo hili maana yake ni mwangaza wa asubuhi. Kama mtoto wako unamthamini na kumpenda, utampa yale majina ambayo yana maana nzuri. Lakini la nne ni Cassiel, maana yake machozi ya furaha na matumaini, ambayo mmekuwa mkimsubiri mtoto huyu kwa muda mrefu, hatimaye Cassiel amepatikana. Lakini kuna Cyrus ambayo maana yake ni ngome imara, na hili lina asili ya huko Persian huko. Sasa tunakwenda kwenye jina la sita ambalo ni Elio, maana yake jua asili ambayo ni jua, maana yake ni jua na asili yake ni Spanish. Lakini pia tuna jina la Emrys, maana yake wa kuishi milele. Huyu ni yule ambaye anatarajia kuishi milele jamani. Haya sasa. Jina lingine ni Evren, maana yake mlimwengu. Huyu amezaliwa kwa ulimwengu na atakuwa ni mlimwengu, na hili lina asili ya Waturuki, yani Turkish name Evren. Okay. Jina lingine ni Ezriel. Ezriel maana yake Mungu ni msaada wangu. Hili nalo linatoka huko kwenye asili ya Hebrew, Waebrania hawa. Na jina la 10 maana yake ni hali, jina hilo ni Halian, maana yake mwenye ujana na furaha. Huyu mtoto wako atakuwa ni mwenye furaha, mwenye kutabasamu, mwenye kurukaruka muda mwingi sana. Sasa kwenye jina la 11 maana yake mwenye kuleta furaha. Huyu ni wa kuitwa Jubal. Jubal. Yes, jina zuri sana kumpa mtoto wako wa kiume. Na kuna Lucian, maana yake mwanga. Huyu ni mwanga, amekuja kama mwanga kwenye maisha yenu nyinyi hapo wazazi ambaye mmepata mtoto huyu. Jina lingine ni Orin, maana yake ni mwangaza. Hili pia ni maana yake ni light, mwangaza, nuru kwenye maisha yenu nyinyi wazazi, lakini pia atakuwa nuru kwenye maisha ya wengine. Lingine ni Ozias, maana yake nguvu na mkombozi. Huyu ni mtu mwenye nguvu, mwenye ukombozi ndani yake, mwenye fikra nzuri muda mwingi, mtoto mzuri huyu Ozias. Lingine ni Soren, maana yake mwenye nguvu pia. Huyu anakuwa na nguvu na utashi wa kufanya mambo. Kwa hiyo mtoto wa kiume asili yake ni nguvu, hivyo ukimpa mwanao Soren unakuwa uko sambamba kabisa. Lingine ni Tyrian, maana yake mwenye uaminifu. Hili ni jina nalo zuri sana kumpa mtoto wako wa Kikristo, mtoto wa kiume huyu. Jina lingine la 17 ni Uriel. Hii maana yake Mungu ni mwanga wangu. Kama unamtaka mwanao amtegemee Mungu na Mungu kuwa ngome na nguzo yake siku zote, basi unafaa kumpa Uriel. Na lingine ni Zion, maana yake mwenye neema na ustahimilivu. Mtoto wako atakuwa mwenye mstahimilivu kwenye hali zote nzuri, hata zile ngumu, yeye atakuwa ni mstahimilivu. Zion. Lingine ni Gwain. Gwain maana yake aliyebarikiwa. Mtoto wako huyu amebarikiwa, ameletwa mikononi mwako, basi ni vyema ukamtunza hivyo. Na jina la 20 ni Janai, maana yake Mungu anajibu. Pengine ulikuwa ukisubiri mtoto kwa muda mrefu, lakini Janai anakuja maishani mwako. Jina zuri sana. Na lingine ni Amaris. Amaris maana yake Mungu ameahidi, na Mungu akiahidi anatenda. Finally mtoto wako yuko mbele yako. Na jina la 22 ni Clinton. Clinton maana yake mwenye mamlaka na ushawishi. Hili lina asili ya Kiingereza. Na jina lingine ni Kaiser, maana yake mfalme, ama kwa maandishi mengine ni Kaisari au Kaiser. Kaisari ni Kiswahili, Kaiser au Caesar. Hili ni asili ya Kijerumani. Na jina lingine ni Clarence, maana yake mwenye hadhi na mwanga wa kiroho. Mtoto wako unamthamini, unampenda, basi Clarence ni jina zuri sana. La lingine la 25 ni Alden, mwenye hekima na utu na pia ni mwaminifu sana huyu Alden. Jina zuri hili kumpatia mtoto wako wa kiume. Na jina lingine ni Ozias. Ozias hili ni maana yake Mungu ni nguvu yangu. Kwa hiyo hili lina asili ya Biblia hili. Ehe, jina hili lina asili ya Biblia. Na jina lingine ni Alaric, maana yake kiongozi mwenye nguvu. Huyu kiongozi mwenye nguvu, sio tu kiongozi, hapana, kiongozi mwenye nguvu. Lingine ni Channing, ambayo maana yake mtulivu, mwenye haiba ya kuvutia. Ndiyo maana ya jina hili hapa Channing, jina zuri sana la Kikristo kumpa mwanao. Na lingine ni Henrik. Henrik maana yake kiongozi wa nyumba na mtawala mwenye hekima. Yes, huyu ana hekima, huyu kiongozi mzuri. Hili lina asili ya Kijerumani. Eldrick, hili ndio jina lingine, maana yake mtu mwenye nguvu huyu. Eldrick, jina zuri sana, very unique. Mtoto wako wa kiume atakuwa Eldrick. Lingine ni Canon. Canon maana yake ni mwenye sura nzuri. Kwa hiyo kama mwanao umemzaa ana sura nzuri, basi Canon linamfaa sana sana sana. Lingine ni Emeric, maana yake anayefanya kazi kwa bidii. Yes, kuna watu bwana wavivu, lakini Emeric amejaliwa kufanya kazi kwa bidii. Na lingine ni Norbert. Norbert hili maana yake ni mwangaza kutoka kaskazini. Yes, mwanga mkali kabisa kutoka kaskazini, na kaskazini ndio kunaoleta dira, kwa hiyo jina zuri. Lingine ni Ezekias, maana yake Mungu ndiye ngome yangu. Yes, Mungu ndiye ngome yetu wote. Kwa hiyo Ezekias, jina zuri lenye maana ya kimungu. Lingine ni Ephraim, maana yake mwenye uzao mwingi. Kama mtaka mwanao awe mwenye uzao, basi Ephraim linamfaa kabisa. Na jina lingine ni Tadeus. Hili ni maana yake mwenye moyo wa ushujaa. Haya ni majina adimu sana jamani. Wewe mwenyewe najua haya mengine hujakutana nayo, hivyo mimi nimekuletea hapa ili wewe uyajue na uyapate. Obadia, lilikuwepo hili jina lakini miaka ya zamani sana. Maana yake mwenye kumcha Mungu, huyo ndio Obadia. Ehe. Jina lingine ni Zion, ili maana yake eneo takatifu, au wengine kwa Kiswahili wanasema Sayuni, lakini Zion ndiyo Kiingereza. Haya, jina lingine ni Malakai au Malaki. Jina hili maana yake ni mjumbe wa Mungu. Haya majina ya Zion, Malakai ni yana asili ya kibiblia, majina mazuri sana. Haya, lingine ni Jairus. Jairus maana yake anayemwinua Mungu. Yes, anayemwinua Mungu huyu anaitwa Jairus. Hili ni jina la 40. Tunaendelea na tunakaribia kufika mwisho. Ni lingine ni Amias. Amias maana yake yule anayependwa sana. So unajua mwanao unampenda sana, hivyo unaweza ukampa Amias. Lingine ni Lemuel. Lemuel maana yake aliye na Mungu. Mungu ndiye kiongozi na Mungu ndiye msaada kwenye maisha yake. Kwa hiyo Lemuel ndiye ambaye yuko karibu na Mungu. Na jina lingine ni Zuriel, maana yake mwenye nguvu za Mungu. Huyu Zuriel jina zuri sana kumpa mtoto wako wa kiume. Jina lingine ni Tobia, maana yake Mungu ni mwema. Ehe. Mungu ni mwema na ni mwema kila wakati. Na jina la 45 ni Joash. Yes, Joash maana yake Bwana ametoa. Bwana ametoa. Na sasa tunamaliza na extra bonus kabisa ni Serafim. Serafim maana yake waliojawa na upendo wa Mungu. Huyu ni mtu ambaye amejawa na upendo wa Mungu. Asante sana na endelea kuwa pamoja na mimi.